Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Hapa tutapata kufahamu mabao 10 bora na saves 5 kali kwenye ligi kuu ya NBC, mkali wa wiki hii. Na je, lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Kwa kuanza na mabao 10 bora katika raundi ya 4 na ya 5 ya ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 10, Abbas Athuman, Tabora United dhidi ya Dodoma Jiji.
Je, itakuwa ni safari ya aina gani kwa upande? Haya,
Achia kwanza imejaa kwenye kamba. Oh yes! Hakuna atakayekuja Ali Hassan Mwinyi Stadium akatoka salama. Lilikuwa ni swala la muda tu. Shafi Maulid Mohamed ndiye ambaye anawatia wazimu mashabiki ambao wamejitokeza Ali Hassan Mwinyi kwa sapoti Tabora. Ni sauti ya wapenzi wa Tabora United. Aligeuka tu kuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Namba 9, Beno Ngasa, Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar.
Jumanne Alfadhili menyosha ule mpira maana control tena Beno Ngasa. Beno Ngasa anajaribu, Beno Ngasa sasa anawaweka mbele wa jela jela Fred Felix Minziro, mpira ambao umepelekwa mwamba wa pili na kuandikia bao la tatu Tanzania Prisons. Beno Ngasa.
Namba 8, Matheo Anthony, Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ladak Chasambi. Ladak Chasambi anaweka pasi lakini kataa Jumanne. Mayanga Vitalis aingia kwenye eneo la hatari. Haya, Matheo Anthony! Wageni ndio ambao wanapata bao la kuongoza. Ladak Chasambi, Vitalis Mayanga walionana wote triangle, mpira ambao unakwenda kujaa kwenye kamba za Tanzania Prisons.
Namba 7, Moses Phiri, Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Deus Kaseke na Kibu Dennis leo wako vizuri sana sana. Kibu anamwachia Baleke, anaikiwa tena Kibu, lakini wanapotezana bado. Shomari Kapombe ameiruka mtu kule, anacheza watu ndani, nafasi ile kwa General MP Moses Phiri, baada ya kusota benchi kwa muda mrefu, hatimaye inaonekana leo magoli yanafungwa na watu walioanzia bench, kwamba hilo ndio walikuwa wanalisubiria kwa muda mrefu. Walikaa kinyonge sana. Ulikuwa wapi tajiri? Walikaa kinyonge kweli kweli. Anaukwamisha kwenye nyavu na kuwarudisha Simba kwenye uongozi wa mchezo. General Moses Phiri. 2-1. Shughuli inaanza kuwa nzito kwa wenyeji, burudani kwa wana Lunyasi.
Namba 6, Joshua Nyantini, Tanzania Prisons dhidi ya Mtibwa Sugar.
Naiacha kwa Beno Jeremiah Juma, Joshua Nyantini, Joshua! Super sub ya Tanzania Prisons inakwenda kuweka mambo sawa. Joshua Nyantini ambao Razak Shekimweli aliruka kwa ushahidi tu, ulikuwa ni ushahidi tu ambao aliofanya Razak Shekimweli.
Namba 5, Clatous Chama, Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
Zimbwe Junior akiweka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule, Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni, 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 njoni. Bado bado bado.
Muda wa kushangilia hujafika. Anakuambia tunafunga na wala haturingi na hatuna furaha hivyo hivyo, lakini njooni kati mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti. Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe, akaiweka kwenye njia, akutana nayo Clatous Chota Chama.
Namba 4, Stephane Aziz Ki, Geita Gold dhidi ya Young Africans.
Mudathir, Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, bao la pili. Wanasema mkubwa ni mkubwa, mkubwa ni mkubwa. Jahazi la Geita linazidi kuzama, jahazi la Geita linazidi kuzama. Kisha misuli ile Maxi aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya, na Maxi Nzengeli alitengeneza nzuri ile, walinzi wote wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya na wameduaa.
Namba 3, Edwin Balua, Tanzania Prisons dhidi ya Simba.
kwa kupiga moja kwa moja, ila kwa kuileta ndani sawa sawa. Ingiza ndani Balua! Imekwenda moja kwa moja kwenye kamba. Ametumia mguu wake vizuri, mguu wa kushoto ule, akaiweka moja kwa moja kwenye nyavu. Pale golikipa utamlaumu bure, angefanya nini? Na mpira umepita sehemu mbaya. Ni nyuzi 89, watu wanaenda kucheza kuku kishingo kule, na hawachezi sana kwa sababu inaonekana bado wana jambo
Moja kati ya maeneo mazuri sana, Edwin Balua alikev na mguu wake wa kushoto. Ali Salim wakati anakwenda kucheza, timing ilikuwa ya uongo, alichelewa, alidash Salum Kimenya akaizungusha Edwin Balua, imekula nguzo, imekwenda ndani, akiwarejesha Simba katikati. What a free kick!
pale. Ndo unaulizwa, ungekuwa we kipa ungefanyaje? Mpira mahali ulipopita, tufanye wewe ndo kipa.
Pagumu sana pale, pagumu pana pale shehe.
Pale unabaki kumsifia tu mpigaji kwamba ameupiga vizuri Edwin Balua.
Namba 2, Saido Ntibazonkiza, Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Gadiel Maruf Shaki anapoteza mpira ule sasa kwa Kibu Dennis. Kibu full confidence, full michenga, full mbio, akichomoka nao Rastamani, ingiza ndani nzuri sasa, nafasi kwa Saido. Saido! Saido Ntibazonkiza, antibiotic, Godfather wa Bujumbura, funga kwenye dimba la Liti hapa mjini Singida. Kibu Dennis Kibdi, kazi kubwa anafanya kweli kweli upande ule wa kulia, akaona isiwe tabu, akamwachia Saido nje ya 18, kakunjuka kombora kweli kweli lile. Hakuwa mbali sana na lango, lakini namna alivyopiga lile shuti kama kombora la Hamas. 1-0. Angesoma jina hilo ni Saido Ntibazonkiza.
Na nambari 1 ni Pacome Zouzoua, Geita Gold dhidi ya Young Africans.
Na hii kutokana na namna ambavyo Geita wanaziba zile njia yao kwasi yao wanaingiza huku Pacome maridadi kabisa, shuti lile la kushtukiza. Wanasema mbu mwenye kelele ndiye anayekufa haraka. Chunga sana sauti yako asisikie adui zako. Pacome anaachia mkwaju mkali sana. Yanga moja, mkwaju unakwenda moja kwa moja katika nyavu. Shuti moja maridadi kabisa. Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita.
Shuti ambalo mlinda mlango Sebu Samson amestukia ngoma imejaa ndani ya nyavu. Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu. Yao Kouassi mtu hatari sana. Juhudi binafsi za Yao Kouassi, mlinzi wa kulia timu ya Yanga, anatengeneza ile nafasi ambapo Pacome.
Na saves tano kali kwenye raundi ya 5 ya ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo. Namba 5, Ali Salim, Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Wakati ule Marusha akiunyanyua ndani kule na kazuri Che Malone Fondoh. Bado nafasi ile, cheza maridadi sana ile bado. Simuzi kwa nyingi sana zile very tight.
Namba 4, Idrisu Abdullahi, Coastal Union dhidi ya Azam FC. Wakuta tena pembeni huku Juma Mahadhi amemimina cross ndefu ndani, Mayala amekosa mpira ule. Bado katika nafasi Miraji anakataliwa. Jaribio lenye amelikataa. Juma Mahadhi ni wa kwanza alipeleka yeye. Ukaondolewa acrobatic kuja vizuri kwa Henok Mayala Kimbafu. Lakini hili la Miraji Abdallah Hassan. Nambari 3, Lei Ngumbi Matampi, Coastal Union dhidi ya Azam FC. Eweka cross ndani huku. Eweka setup katika nafasi Lianga anakataliwa. Kazi nzuri ambayo imefanywa. Jibril Sila wa kwanza ni wa pili Prince Dube. Na Lianga akapeleka kombora lile. Nambari 2, Beno Kakolanya, Singida Big Stars dhidi ya Simba.
Imekuwa tena kwa Kibu Dennis anageuka nayo. Kibu Dennis anaingia ndani ya box, nafasi ile kwa Simba. Kibu Dennis anacheza goalkeeper. Beno Kakolanya anaondosha ile. Nataka kujaribu bahati.
Na nambari 1 ni Idrisu Abdullahi, Coastal Union dhidi ya Azam FC. Kusogea mbele zaidi Kimbafu Henok Mayala amenyosha mpira mrefu na ukataa Idrisu Abdullahi. Miongoni mwa majaribio mazuri kutoka kwa Coastal Union, Abdullahi. Na mkali wetu kwa wiki hii ni golikipa wa Azam FC Idrisu Abdullahi, raia wa Ghana, golikipa wa zamani wa Coastal Diso ya Msumbiji, ambapo akiwa na wanarambaramba Azam FC kama sio ubora wa kiwango cha hali ya juu alichokionyesha kwa kuokoa michomo mikali langoni mwake dhidi ya Coastal Union Mangush pale mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani, wakati timu yake ikiwa ugenini kwenye mchezo wa raundi ya 5, basi Azam FC ingeondoka na alama moja na hata kupoteza mchezo. Alifanya kazi kubwa kwelikweli akichomoa michomo kadhaa. Ukuta wa watu watatu umepangwa vizuri. Ibrahim Wajib anaokamata golikipa Idrisu Abdul, anacheza na Miraji Hassan Abdallah, amemimina cross ndani kule, ameukamata mpira lakini Wanteleza wamekwenda nje. Ilikuwa ni kama wametoa pressure hivi, ilinyongwa cross ile nzuri Coastal Union. Modzaka amejaza ndani kule, anacheza mpira ule katika nafasi nyingine, acrobatic haikwenda vizuri. Wakuta tena pembeni huku Juma Mahadhi anamimina cross ndefu ndani, Mayala amekosa mpira ule, bado katika nafasi Miraji anakataliwa. Jaribio. Idrisu Abdullahi amestahili kuwa mkali wa wiki kwenye Nyavuni kwa juma hili. Lenzi ya kamera yetu imemkamata shabiki mmoja ambaye alitumia vizuri fursa ya michezo ya ligi kuu ya NBC. Tazama hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, Dodoma Jiji wakikaribishwa na Tabora United. Shabiki huyu akaamua kujipatia riziki kwa kuuza mishkaki uwanjani. Hii inapendeza sana. Mpaka kufikia hapo ndiyo mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.